Rayvanny aka Chui amelalama kweli kweli kupitia Instagram yake pande za Insta story na ametoa povu zito akionyesha hali ya kukerwa na mambo ambayo yanaendelea kwa upande wa tuzo. Of course hayo mambo ameyashare kupitia Insta story yake usiku wa kuamkia tarehe 2, nazungumzia usiku wa tarehe 1, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi bana, kupitia Insta story yake. Sijui ni kitu gani hiko ambacho kimemkwaza kiasi hiki, kwa sababu the way alivyoandika unaona kabisa ni amekerwa na ameongea kwa msisitizo kwamba yani mambo yanayoendelea yeye hayampendezi na yanamuumiza kwa namna moja ama nyingine. Na amezungumzia tuzo kwa sababu Rayvanny amekuwa ni mtu ambaye anachaguliwa kwenye tuzo mbalimbali, anakuwa nominee katika vipengele tofauti tofauti, lakini hapa anasema kabisa kwamba yani kuna watu ambao wanaficha picha yake. Kuna baadhi ya media ambazo wakiwataja wale watu ambao wamewania tuzo utakuta tu yeye wanamtagi kupitia caption, lakini picha yake inakuwa haionekani. Na akaenda mbali zaidi akataja ile hotuba ambayo Mheshimiwa Rais katika hotuba yake siku za hivi karibuni, kuna siku alisoma ile listi ya wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tuzo za Afrima ambazo zilitolewa hivi karibuni nchini Marekani, na akawataja watu 6. Sasa Rayvanny kitu ambacho kimemuumiza, na yeye alikuwepo kwenye nominee tofauti, yani kwenye vipengele tofauti alikuwa anawania tuzo hizo za Afrima, kwamba ni kwa nini kwenye ile listi hakutajwa. Sasa mheshimiwa bana alipelekewa ile listi, ni mtu ambaye huwa anapelekewa tu anasoma kama vilivyo, hawezi kuchunguza kwamba huyu na huyu hakuwepo nini nini, yani iko hivyo. Kwa hiyo akasoma kama vile ambavyo alifikishiwa. Lakini Rayvanny sijui imekuwaje, maana ni muda mrefu kweli umepita, ila leo hii ama usiku ule wa jana ndo ameweza kufunguka kupitia Insta story yake, jambo ambalo kila mmoja amelifungukia kutokana na mtazamo wake. Sasa hapa kupitia Insta story yake aliposti vitu viwili. Moja, aliandika blogs, kama kuna sehemu kuna habari yangu, iwe chat zozote, iwe habari inayonihusu au nipo kwenye top rank ya chat zozote au anything, kindly use my picture. Cause huwa naona sehemu nyingi nipo kwenye top rank, alafu picha yangu kwenye posti haipo, alafu nakuja kutagi tu jina langu kwenye caption. Serious, don't skip my image. Kama una wasanii wako unawapenda waposti, usiniweke kwenye caption. Kama huna picha yangu, respect the big man Chui. Jamani, jamani, jamani. Anakuambiaje? Blog hapa amezungumzia blog, yani zile mbalimbali, hususan yani mini media, kwamba yani kama kuna sehemu yoyote kuna habari yake kumhusu yeye, iwe chat zozote kuhusiana na habari ambazo zinamuhusu na yupo kwenye top rank ya chat yoyote ile or anything, anakwambia use picha, yani tumia picha yake, cause huwa anaona sehemu nyingi sana yupo kwenye top rank, yani yupo kwenye top, yani anakuwa ameteuliwa kwenye issue fulani, alafu picha yake kwenye post haipo. Unafahamu kuna ule muunganiko wa picha, kama ni tuzo, kama ni nini, kama ni kuperform sehemu fulani, yani kuna zile picha, yani kama ni mpo sita nini zinakuwa zinaunganishwa pale, zinakuwa kwenye posti moja, alafu kwenye caption kule ndo unaandika maneno yanayohusu hiyo picha na kuwatagi baadhi ya watu. Sasa Rayvanny hapa anakuambia amekuwa akishuhudia sehemu nyingi kwamba yupo kwenye top rank, alafu picha yake kwenye posti inakuwa haipo, unakuja kuliona tu jina lake huku kwenye caption. Serious? Kwa hiyo anauliza kwamba hivi iko kitu kweli kinaingia akilini. Akaendelea hapa kuandika don't skip my image, kwamba yani usiifiche picha yangu, kwa maana ya kwamba kama una wasanii wako ambao unawapenda na kuwapa kipaumbele na ambao wapo kwenye hiyo top rank pia ama wamechaguliwa, ili kunihide mimi unakuwa unaniweka kwenye tagi, basi better usiniweke kwenye caption. Yani better usiniweke kabisa, yani usiniweke sura yangu wala usiniweke tena kwenye caption, kwa sababu mtu from nowhere hawezi tu akafanya hiki, labda ana sababu zake za msingi kwamba Rayvanny yupo hapa na mimi namchukia Chui, ngoja tu niwaweke picha za nyingine nitamweka kwenye caption tena kule mwishoni mwishoni kabisa, karibu na mwisho wa caption. Sasa ni kitu ambacho yeye hajatagi hapa ni nani amemshuhudia kufanya hivyo, lakini anakwambia sehemu nyingi. Kwa hiyo hopo hili dongo limewafikia wale wote ambao huwa wanafanya hivi, na wanakwambia kama hauna picha yake, kwamba unashindwa kuweka picha yake kwa sababu hauna, basi unatakiwa urespect the big man Chui, unatakiwa urespect yani ile big man Chui, yani ile sijui anamaanisha kwamba ni kama una picha yake basi unaweza hata ukatumia vile vimoji vya Chui, kwamba unaweza ikaeleweka kwamba yeye ni nani, hapa ni Chui. Hakuna Chui mwingine ambaye anajulikana kwa upande wa Bongo Flava, kwa upande wa Bongo Flava kama ni yeye. Kwa hiyo maana ukitaja Chui tu moja kwa moja anajulikana na nani? Ni Rayvanny. Ukitaja Tembo moja kwa moja ni Harmonize. Ukitaja Simba moja kwa moja ni Diamond. Kwa hawa nao wana Konzao. Jamani, wasanii wa kike wanafeli wapi? Mbona hatujui AKA zenu? Maana wenzetu tayari wameshajibatiza haya majina ya wanyama. Kondo hivyo anakuambia kama una picha yangu, respect the big man Chui. Ehe, yani hivyo. Hakuishia hapo, akaandika hii nyingine. I was so disappointed. Mimi ni mmoja wa washiriki katika tuzo. Media imeposti washiriki wa Afrima and my name was not there. Na wakati nipo kwenye tuzo na ina more than one category. Na listi ya washiriki kapewa Mheshimiwa Rais na akawapongeza na jina langu halipo. Imagine. Naona ameandika kwa masikitiko lakini kwa msisitizo. Anakwambia I was so disappointed, yani ilimkatisha tamaa. Aliumia mno kwa sababu yeye ni mmoja wa washiriki katika tuzo. Na hapa bila shaka anazungumzia zile tuzo za Afrima. Hapa ameandika hivyo kwamba mimi ni mmoja wa washiriki katika tuzo. Media imeposti washiriki wa Afrima and my name was not there. Hehe, kwamba yani wale washiriki wote wa Afrima, sijui akina Zuchu, Nandy, Diamond, sijui nani, Alikiba, sijui wote walikuwepo, Rosa Ree, wote walikuwepo, media imeposti, lakini anakwambia jina lake halikuwepo wakati yupo kwenye tuzo na alikuwa na more than one category, yani kwenye vipengele tofauti aliteuliwa kuwania. Sasa jina lake halikuwepo. Na hapa kwenye listi ya washiriki kapewa Mheshimiwa Rais, ameandika kwa herufi kubwa akionyesha kabisa msisitizo kwamba Mheshimiwa Rais amepewa listi na kawapongeza, lakini jina langu halipo. Na ni kweli kwenye ile hotuba ya Mheshimiwa Rais siku za hivi karibuni alisema kwa habari ya watu wasanii ambao wamechaguliwa ama wameteuliwa katika fainali ya kuwania hivyo, na akamtaja Diamond Platnumz, alimtaja Alikiba, alimtaja Marioo, alimtaja Zuchu, Nandy, Rosa Ree. Ehe, alisema washiriki sita, Rayvanny alisahaulika kabisa, na akawasisitiza Watanzania na wote ambao walikuwepo wanashuhudia ile hotuba kwamba alisisitiza kuwapa moyo, kuwapongeza, kuwaunga mkono, na itakapofika kipindi cha kupiga kura basi wapigiwe kura. Lakini sasa Rayvanny hakuwepo kwenye hiyo listi, ni jambo ambalo limemkera. Ni muda mrefu umepita Rayvanny hajazungumza, kwa sababu si tukio la jana wala leo. Sasa huenda kuna kitu kingine ambacho kimemvuruga na ndio maana ameweza kufunguka hivi. Alafu pia si kawaida ya Rayvanny kuandika hivi, yani si kawaida ya kufunguka mambo kama haya. Mara nyingi sana ni mtu wa kutulia, ana nyamaza zake, mengine anaendelea, lakini kupitia hili jua kwamba amekerwa. Na kuna hii nyingine nimeona ameweka pale ile, ameandika chui na vimoji vya machui pale, akaweka na vile vidole vya hii sijui ni nini jamani. Yani kama ameweka saini fulani vya vidole vyake pale kwenye Insta story yake. Sasa sijui anamaanisha nini, lakini likawekwa mezani hili jambo kwenye page fulani vya udaku, then ikaandika. Sasa hapa ndipo majadiliano yalivyoanza, waka comment kila namna ambayo kila mmoja kwa mtazamo wake alivyolipokea hili. Huyo hapa alicomment akasema ka aache mziki basi. Mwingine akasema hapo ndio unaona tofauti yetu na wanamuziki wa kimataifa ni kwamba tuzo kwao ni kitu cha matokeo na sio tegemeo. Kumbuka Wizkid alizikataa tuzo za BET na akawapa makavo na mwisho wake akakomaa na muziki wake. Leo wanampa tuzo kwa mbwembwe kutokana na records alizovunja kwenye muziki. Sasa huku mwanamuziki analialia kutangazwa na Mheshimiwa Rais na media. Bado tupo nyuma sana. Tunahitaji makampuni yenye uwezo wa kupeleka mziki wetu kwenye platform za kimataifa na kurimo ndivyo vya kutosha. Hatukutakiwa na lialia za tuzo. Hakutakuwa na lialia za tuzo. Mwingine hapa alisema ukimpongeza Paula akikupo akimpongeza Paula inatosha. Huyu hapa anasema pole yake na mbinguni pia jina lake litasahaulika. Jamani, huyu hapa anasema nimekumbuka shule ghafla tena nikirudi home naenda kushtaki kwa babu yangu. Ndio nakiona hapa. Huyu anasema rudi rasmi kwa Faima, utatajwa kila kona. Huyu anasema kwa hiyo umepaniki au umeumia. Mwingine akasema kwa hiyo anataka pongezi, si ndio? Alete mkono tushindane basi. Huyu hapa anasema aende Ikulu kumchamba rais basi, sio anatupigia kelele si. Mwingine akasema vizuri sana, ili na nyie mjue wenzenu wanajisikia vipi pale wanapofanyiwa figisu. Wanasema malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni ni mahesabu. Kumbe inauma. Sasa kwa nini na yeye ulimfanyia roho mbaya?
Star.
Hehe, Gachi B, yani Mungu kampitisha mule mule, akae kwa kutulia. Huyu hapa anasema kwamba sasa hivi Rayvanny jina lako mbinguni litakuwepo kweli. Mwingine akasema hujui kuimba ndio maana wamekusahau. Huyu hapa anasema kwa hiyo angepongezwa na rais angeshinda, mwambie aache upumbavu apambane na hali yake. Huyu anasema mbona la Harmonize halijatajwa na rais na Harmonize hajalalamika? Mwingine akasema kwa hiyo tukusaidieje? Huyu anasema sasa hapo rais ndo mpiga kura, aache kuonewa huruma bana. Huyu hapa anasema push muziki wako, maybe wenzio wanafanya vitu beyond kuimba vizuri as far as music promotion is concerned. Huyu anasema kwamba teknolojia. Huyu anasema sasa rais atapongeza mpaka tuzo za uchochoroni jamani, hivi mbona wanamchosha? Huyu anasema kwamba kwa hiyo mheshimiwa amwombe msamaha, Mama Samia was mispa. Jamani. Huyu hapa anasema kwa hiyo analialia kupongezwa. Mwingine alicomment hapa akasema hii sasa naye ni kila Huyu alicomment akasema hata wasipopeleka jina lake mwisho wa siku hawafungii riziki yake, iko pale pale. Nadhani kaamua kusema cause chuki za watu fulani, sasa ndio watafunguliwa ridhi mpaka mshangae. Ehe, watafunguliwa. Huyu hapa anasema mbona wengi walikutaja, kwa hiyo ulitakaje? Mwingine akasema kwamba atutolee makasiriko yake hapa, atulie dawa imuingie. Mwingine alikuwa anasema sasa mbona analia, basi ngoja nimpongeze mimi na msanii mwingine aliyesahaulika kwenye tuzo ni Rayvanny, natumaini hapo utakuwa na amani kaka. Wewe anasema kaushe bana, mbona unakuta mama ana watoto watatu lakini anafahamika kwa jina moja tu, Mama Aitha, walau watatu mwisho, ina maana hao wakati kati, I mean, wakatikati sio wanaye. Mwingine alicomment akasema ni sheria gani inamtaka rais amtaje bwana Rayvanny? Pengine alijua jina lake la mchongo. Just kidding though, unatakiwa ushinde sasa ili next time utajwe na Madam President, sio disappoint ni changamoto. Mwenzie anatajwa hata asipoapia kwenye kategori za Afrima, au ndio kilichomuumiza? Kuna pesa nini ukitajwa na rais? Kwa hiyo wengi sana wamecomment hapa, na unakumbuka kwenye Novemba hivi hata Harmonize naye pia alikuwa anaona kabisa kwenye mambo ya tuzo haya kuna figisu figisu, akalichaguliwa kwenye zile tuzo za tuzo gani zile za EA nini sijui zile za USA. Sasa akakataa akasema kwamba I'm not nominated to any award, so please don't waste your bundle, Konde Gang FC only. Alimaanisha kwamba sijateuliwa kwenye tuzo yoyote hiyo, kwa hiyo tafadhali usipoteze kifurushi chako cha bando. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana huwa wanazikataa, sijajuaga kuna nini, lakini naye Harmonize, I mean Rayvanny ameonekana kukasirishwa zaidi na vitu ambavyo vinaendelea kwenye zile blogs ama media. Unakuta ametajwa yuko kwenye top rank, alafu picha yake pale haionekani, inaonekana picha nyingine, yeye anakuja kujikuta kwenye tag kule. Kwa anasema jamani, kama kuna mtu wako unampenda basi beta usiniweke kabisa wala usiniposti kabisa, au unaweza tu kutumia icon ya chui kama sura yangu mimi inakuudhi sana hapo. Kwa ngombe don't skip my image. Lakini hapa pia amefungukia ile hotuba ya Mheshimiwa Rais kwamba amewataja washiriki ama wasanii sita, lakini ambapo yeye pia alikuwepo na jina lake halikutajwa. Anakwambia imagine, yani kama ni wewe ungejisikiaje? Rayvanny jamani amekerwa na akakerekwa. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.